Uwe kivumbi tifu.
Mume wangu.
Hiki nini? Unashtuka nini sasa? Nini hiki?
Mwanamke janja huyu anashituka kitu alichokiweka mwenyewe.
Nini mume wangu?
Nauliza hiki. Sikiliza.
Na mimi nakuuliza nini mume wangu?
Huu sio uchawi huu, sio uchawi huu.
Mimi nitaujuaje?
Ujue ulipoweka.
Naulizwa na mume, siulizwi na wewe.
Wewe mchawi huyu. Miaka yote niko na mtu wangu tujaona mambo kama haya. Umekuja wewe tu na uchawi wako huko, unakuja hapa kutuwekea madude yako haya. Eh? Unataka utuue?
Yaani nasikitika sana kutoka kwako kwa Ndimbo, kutoroka kwako kwa Ndimbo, umekuja nimekukaribisha vizuri, wewe unaniambia mchawi, mchawi wewe.
Umetoa laana, umetoa laana. Huyu mgonjwa umekaribisha nani?
Mimi wewe.
Wewe nyumba hii umejenga wewe, unikaribisha mimi?
Mimi kajenga Ndimbo, umejenga wewe.
Wewe ulikuwepo. Wewe ulikuwepo.
Wewe ulikuwepo. Nilipokuja nilikukuta.
Wewe mchawi.
Wewe usinitoroka.
Sasa uchawi wako uko huko.
Wewe ndio uchawi. Usiniambie mchawi na usinipandishe sauti.
Wewe mchawi.
Wewe mchawi, sijui uchawi wala nini. Wewe mchawi unaweka vituko kusudi upande.
Hii vitu hivi ameweka nani?
Na siondoki kwa Ndimbo, siondoke.
Ameweka nani? Ameweka nani?
Kwa
Nakukatalia na uchawi wako.
Eh? Ameweka nani?
Sio ndivyo hebu.
Umekuwa mbaya. Mwanamke mbaya, wewe unasemaje?
Wewe mchawi wewe. Muone.
Wewe unasema, wewe unasemaje?
Ah! Hebu tulieni kwanza.
Hebu kitu gani?
Tulieni, hebu tulieni.
Nimechoka kulionea, nimechoka.
Tulieni, hebu tulieni.
Niache, niache.
Nimechoka kuonea kila siku.
Eh? Niache.
Ninanyamaza na kwa pole,
Nisikiliza.
Wewe mgonjwa.
nimechoka. Wewe unasemaje?
Mse,
Nimechoka. Kila siku unanionea unanionea na mimi kimya.
hebu sikiliza.
Nakuona nini?
Na hebu
Unavyonia mimi kimya.
Wewe unaweka mambo hayo unataka uturoge.
sikilizeni. Haya mambo,
Unataka uturoge.
Nakuloga nani? Una nini wewe?
hebu nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
Nikuloga una nini?
Hebu nyamaza. Haya vitu nyama kikele wewe.
Nimechoka kuonewa.
Mnafanya mambo haya mimi mnataka mimi mniathiri ninyi.
Una uhakika?
Muulize mke wako huyo.
Ina.
Muulize mke wako huyo.
Muulize kinyago chibwa chibwa tetema huyo.
Unasikia bwana?
Muulize chibwa chibwa tetema huyo.
Muulize mke wako. Wewe nitakung'oa jino lilobaki, nitakung'oa,
Mimi nitakumalizia kichwa
Unasikia bwana?
nitakufua.
chako.
Nasema hivi.
Nitatoa pota na supu
Wewe
Nitakukafua.
na kung'afua vile.
unasikia? Nasema hivi. Yaani hii haya bado kuleta maendeleo mengine kuleta mambo ya kijinga.
Maendeleo anataka mkako ndo hataki. Mimi wewe mwenyewe unanijua mtulivu, lakini mkako ananijia juu.
Mtu wangu mimi na miaka mingapi?
Nimevumilia, nimechoka wewe.
Ongea, wewe unaangalia tu na miaka mingapi
Sawa, sawa. Sasa
Miaka mingapi hoja?
umeona mambo kama haya?
Miaka mingapi hoja? Unapata kusudi miaka mingapi? Wewe unitaki mimi lakini alionea.
Sikutaki, sikutaki, nikutaki wewe ndugu yangu.
Kumbe unanichongea mdomo.
Nikutaki mke wangu.
Kumbe unajua hilo.
Mimi ndugu yako. Mimi ndugu yako.
huyo wanaki, hebu tulie.
Wewe unasema wewe watu umeataka.
Tulie, haya, haya, haya. Hebu mtaniua jamaa. Hebu niona mbona hivi?
Wewe umeataka wewe.
Sikiliza.
Nataka
Nashukuru
Nenda, nenda.
kunipandishia sauti.
tutaonana, ataondoka safari zake.
Nenda nyumbani.
Umeona
Nenda nyumbani.
Ataondoka huyo.
Nenda ndani.
nenda kwa mchawi.
Nenda ndani. Nenda ndani.
Mchawi mwenye mkubwa wewe.
Wizadi.
Hii shida kubwa. Sasa hii, sasa mke wangu haya mambo ngoja mimi nafikiri leo ndo nafikiria vibaya.
Nenda huko, si umeshalipata kile unavyo nini hapa. Mimi ndo Makonde bwana. Hapa sasa hivi nitawavuruga vuruga. Nibaki peke yangu. Humu tu, humu tu, humu tu. Nyumba nijenge mimi aje yule fara kulala tu hapo. Hongera. Hapo hamna hata kitu cha maana.
Uwe kivumbi tifu. Kwenye kivumbi tifu.
Na hapa ndio fimbo. Umepaonaje?
Ah, nimekuelewa sana ndugu wangu.
Mazingira yake mazuri, hamna kelele kelele nyingi.
Umepajuaje kwanza?
Dalali mimi kanielekeza huko. Maana anatembea yule.
Mwana mdogo wangu naona mambo mengi wewe.
Ameacha. Chako
Yaani siku nimeenjoy sana.
kidogo tumegaga macho.
Kutoka nyumbani.
Ona vipi? Unajitia maamuzi ambayo tunachukua
Mimi wala hata sijutii. Sasa huko tunakuwa huru ndugu yangu.
ni sawa, umeona? Ila japokuwa jambo lenyewe linakuwa ni la aibu, ila jambo lishatokea ndio lishatokea. Hatuna jinsi. Kwa inabidi tutaishi huku.
Hata usijali ndugu yangu. Mimi nilikuwa sipendi kwamba unavyoteseka kwa ajili ya Zawadi. Mimi ndugu yako nakupenda. Ndio maana nikachukua jukumu la kukusaidia wewe. Lakini wewe mwanzo ulikuwa unaona kama mimi kwamba sio mtu mzuri kwako.
Okay, naelewa hilo. Na ndio maana tukawa tumekuja huku. Huku mambo yetu yatakuwa yapo ya uhuru kabisa. Hamna buguza ya mtu yoyote.
Sasa
Umeona? Kila kitu kitakuwa kipo sawa.
inabidi tujikubali tu ndugu yangu.
Nimeongea na dalali kuhusu chumba chetu, ndani ya mwezi huu mmoja tutakuwa, kwa sababu ule mpangaji kodi yake inaisha mwezi mmoja. Umeona? Akishatoka then tutaingia sisi. Kila jambo litakuwa liko sawa.
Basi ni vizuri pia kwa sababu nikwambia kitu mdogo wangu. Na mambo yetu vizuri tutakuwa tunafanya kwa uhuru.
Safi bwana.
Naona umetulia.
Ah, poa bwana, karibu.
Ndio, asante sana.
Ndio.
Bwana, upo muda mrefu hapa?
Ah, na muda mrefu kidogo.
Ah, sawa sawa. Ah, kuna rafiki yangu mmoja bwana anaitwa Masponchi. Kwa sababu asubuhi tulikuwa wote hapa. Sasa akasema tuje tukutane tena hapa. Sasa nafika hapa mtu simuoni. Mtu mwenyewe naye muongo muongo, sijui mkweli si mkweli, hata eleweke eleweki.
Ni bwana, ni kwa muda niliokuwa hapa simuona mtu yoyote. Ila ipo tuna wahudumu tu hapa tunazunguka zunguka, basi na mimi naendelea kushusha mdogo mdogo.
Ah, sawa sawa. Ndio. Hamna shida. Binadamu tunavyokutana kama hivi ni sehemu ya kufahamiana na kutambulishana. Kiukweli mimi nilipotoka sijajua kama nitakukuta. Mimi kwa majina naitwa Guluguja bin Gong'ole. Gong'ole. Gong'ole ule ni ukoo. Kuna ukoo wetu sisi Gong'ole yule anapenda sana, ndo mkubwa wetu yule. Anapenda sana kwa katika kichuguu. Anakatika kichuguu na mbichwa mkubwa. Alafu anasema Zanzibar kule. Gong'ole.
Bwana, langu na jina la ajabu.
Ndio ukoo wetu ule.
Yaani jina la Kibantu la Kiswahili original.
Sijui wewe mwenzangu ni nani?
Da, bwana mimi naitwa Minyugu.
Minyugu.
Ni sawa, ninakuwa refresh kwa sababu huko nakuwa hakuna mtu wa kutubuguzi, hakuna mtu wa kutuona, na mtu hawezi akajua kabisa mimi na wewe ni mtu nani na dada yake, hawezi kujua.
Eh. Sasa ni kweli kweli kabisa ndugu yangu. Yaani nimepapenda hapa wewe kaka. Kwa kweli mazingira kwanza mazuri. Alafu nasikia huku juu pia kuna ukumbi huko.
Huko juu kuna ukumbi na pale chini tupita pale counter pale. Pale kuna baa pale watu wanakunywa, wanalewa. Umeona? Yaani hata hapo kwenye huo ukumbi mtu anaweza kuwa na sherehe yako, birthday yako, yaani kila kitu unaweza kufanya.
Eh. Ah, kwanza wahudumu walivyokuwa wako simple. Da. Ha.
Wapo vizuri.
Yaani wako simple sana yani, wastaarabu. Mambo yetu yale si unajua yako hapa. Mambo ya nini? Si unajua ndugu yako.
Ah, na bado hujaachaga.
Mimi sijaacha.
Huku utaenjoy.
Hey. Kwa kweli yani nimesikia raha sana yani.
Na mimi nachopendea hapa, wahudumu hapa wakarimu. Umeona, unakuta sehemu nyingine kuna wahudumu ila unakuta yani hapo yani wapo ile hapo clear. Umeona, lakini hapa yani wahudumu yani wananyenyekea.
Kwa
Wapo vizuri. Yaani hata hela yangu hainitesi.
Mimi natamani hata tusiondoke tena kaka hapa bwana, tukae hapa hapa.
Tutaweza kulipia.
Piga simu hata kwa marafiki zako watakutumia hata hela bwana, tukae kae.
Sasa wenyewe wana majukumu yanazikisha bwana.
Ah. Ah, basi poa.
Basi poa.
Ah, poa.
Naona mjina mbaya kweli. Yaani mijugu kwetu kule minyungu kwamba kuna mgonjwa kaja kwa mganga anafunikwa ile minyungu. Akitoka pale kunguzu.
Bwana wa haya bwana wanasemaje? Ukiwa ndugu yako amekukaribia karibu, lazima umnyegeze. Na mimi ndugu yangu nakunyegeza. Karibu naye kidogo upate hata kusuza suza roho kidogo. Lakini inawezekana mimi nikalainisha koo, alafu ndugu yangu nikakausha koo.
Nilikuwa na kiu. Wewe ni mtu mzuri sana alafu mstaarabu.
Ndio.
Na mbona duniani bwana unapotembea unakutana na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini wewe ni mtu wa pekee. Sio ile rafiki yangu ile shenzi shenzi kweli. Alafu leta kwa leta tapeli ile halina kazi yote ya maana. We bwana hapo una kasehemu gani?
Mimi sikai mbali sana na maeneo haya. Ninakaa hapo muda mrefu tu hapo. Karibu na ule msambabu za genge.
Hapa ule mtaa moja kwa moja ulionyoka ule.
Ndio.
Lile genge la Msambaa hapa kwa pembeni kuna kigrocery.
Pale pale.
Alafu hapa kuna mama mmoja bonge bonge kama anauzaga samaki.
Ndio.
Ndio vita yangu inakujaga kujaga pale.
Basi mimi ndio maeneo yangu pale, ndio nyumbani na ndio ninapoishi pale.
Aha, na wale wadada wawili wapo wapo unao vipi wale?
Wewe mimi dada zangu wale.
Dada zako wale?
Dada zangu tena dada zangu baba mmoja mama mmoja. Sasa yule maarufu wanamjua sana yule mfupi mfupi mweusi, mwana kishepu yule.
Mmoja kishepushepu. Kaka ana kijungu kama mashine ya kutengezea zege.
Yaani mimi ni mdogo wangu wa
Ah. Bwana wewe kuanzia leo utakuwa rafiki yangu. Tena wewe kuanzia leo utakuwa rafiki yangu kweli kweli, kwa sababu mimi mwenzako sema kweli wadada naonaga onaga tu, lakini kwa sijui wapi wanakaa, kumbe wewe ndo kaka yao. Nashukuru sana kufahamu ndugu yangu.
Eh?
Wewe utakuwa rafiki yangu.
Karibu.
Nitakuja kukusalimia bwana.
Wewe muda wote uje, kwa sababu na nyumbani kwetu tunajua jinsi tulivyokuwa wakarimu, hatuna tatizo na mtu. Sisi ni watu wa amani.
Ndio.
Kwa hiyo muda wote pale karibu, na tunapenda sana wageni.
Mimi nashukuru kufahamu.
Ndio.
Yaani kusema kweli mimi mwenyewe unavyoniona, mimi mwenyewe ni mwepesi sana kwenye kujitoa kwenye majambo ya watu. Mwenzako unavyoniona kama kuna masherehe, maharusi, mimi wa kwanza pale kushughulika nini, yaani mimi kihelehele, yani kwa kifupi pale najitoa kweli kweli.
Ndio.
Kwenye misiba mimi nalala mpaka asubuhi.
Eh?
Kwa upande wenzetu kule naimba mimi kwaya wewe. Watu wengi wajua mimi niko katika upande wa pili. Kumbe mimi niko upande huku.
Maana
Yaani kwa kifupi tu mambo ya kijamii jamii. Mwepesi kweli kweli mwezio. Kwa hiyo mimi ni kwa rafiki yangu, jambo toka vizuri.
bora ambaye mimi nipo anakuja haraka haraka kuja kunipa.
Simaanishi hivyo. Namaanisha tu kwamba mimi sio mchoyo kama wewe. Mimi nikipata gaela mimi mikondo wangu kivubuka mikondo yangu kule. Na wachukua washikaji wale kama watano sita na watia katika laumu na tuna kodi laumu hela na tuaga mimi. Tunakwenda sehemu tunaweka kikao. Basi mpaka wengine nawakodia kabisa bajaji, wengine kuja kuchukuliwa na matoyo. Basi fresh ni roho yangu pale kwatu kwa sababu sina roho mbaya.
Kweli mtu mzuri.
Mimi mtu mzuri kama wewe unavyoona. Kwa hiyo bwana ndugu yangu mimi nashukuru, mimi wakati wote pale nakuja.
Na karibu sana. Masaa 24 pale nyumbani kwako.
Masaa 24 mimi nakuja. Pale kama nyumbani pale.
Kwako kwangu.
Kwangu kwako. Bwana minyungu.
Ndio, bwana nani Gongole?
Gongole. Gongole. Hawa kina Mjusi Kafiri hawa, haya matawi tu vizazi, lakini wenyewe kabisa sisi kina Gongole.
Ndio.
Na ule mwingine mjusi mwingine kama Sangalaza mistari mistari yule upande wa kule kana upande kwa snake kule.
Ndio.
Sisi kina Gongole.
Sasa
Nashukuru sana kufahamu mcheshi wewe.
na wewe pia.
Sasa baba mkwe, mimi nisipoteze muda.
Ndio.
Nisipoteze muda kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, nataka niende nirudi. Mimi nikuja kumfuata mke wangu. Yule bibi kasema anakuja kwa wiki moja huku, lakini siku zinataradadi mpaka leo hajarudi. Unaona? Kwa hiyo umeona bora nije kumfuata, ukimpigia simu anakuambia nakuja kesho kutwa, kesho kutwa ikifika ukimpigia simu apokei, wakati mwingine sijui inafanyaje sijui. Kwa hiyo nikaona sio tabu. Kwa sababu mimi nimekuja leo sina ukaaji sana, nitie mke wangu niondoke naye.
Sawa. Labda makubaliano yenu yalikuwa vipi bwana?
Baba mkwe, makubaliano yetu sisi anakuja huku anakaa wiki moja. Sasa hivi wiki moja imepita, naona inaingia wiki ya pili sasa.
Wewe bwana unajifanya mjasiri, mjasiri. Sasa ulitaka kumvua roho huyo mtu mbele ya macho yake. Je, wewe bwana uliona kwamba uko sahihi bwana?
Lakini mbona iliisha yale? Baba mkwe aliisha.
Nani kamaliza?
Mimi naye tulimalizana tayari. Kweli nilifanya sio jambo zuri, lakini nikaomba msamaha yakawa yameisha. Yaani mpaka anakuja huku tunakaa mtulivu kabisa.
Yeye bwana kwa kusema kwamba aendelee kuishi na wewe.
Uwe kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu, uwe kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu. Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe.
Mama, chukua nini?
La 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 la. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama. Na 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 na. Ah.
Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, eti mpaka ndugu yake roho inauma. Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, mana mpaka ndugu yake tilo inauma. Familia, familia mwanangu tajuta. Kuingia kwenye ndoa mwanangu tajuta. Familia, familia mwanangu tajuta. Kuingia kwenye ndoa mwanangu tajuta. Familia, familia mwanangu tajuta. Kuingia kwenye ndoa mwanangu tajuta. Familia, familia mwanangu tajuta. Kuingia kwenye ndoa mwanangu tajuta. Kwenye kivumbi tifu, we kivumbi tifu.
Wewe dede, wewe dede, njoo.
Hili jambo wewe kuna akili zako ondoa. Huyu bibi akubali kabisa kurudi.
Lakini mkwe, mimi na mke wangu tumekaa siku nyingi. Na mpaka Mungu kajalia tuna mtoto sasa hivi ambaye naye anataka kuoa. Unaona? Hili jambo la kuteleza mara moja, unaona? Ndio lichukue sababu kweli mimi ndio akataka kata kuli kwangu. Kwa jambo hilo tu. Alafu isitoshe baba mkwe, wewe mtu mzima, afu yule mwanao unao uwezo wewe jambo hili kulisuluhisha, na vile vile unao uwezo wa kumwambia bwana wewe kuanzia sasa nenda kwa mkeo, kwa mumeo, akakubali. Kwa nini unashindwa kufanya hivyo mkwe?
Bwana, mimi kweli niweze kufanya. Lakini je, nimelazimisha matokeo yake wewe ukayafanya hayo, nani mwenye hasara? Wewe utaoa mke mwingine, mimi napata wapi mtoto tena baba?
Kwa maana wewe uko pamoja na mwanao.
Kwa hili yule mwanangu mimi.
Mimi nishajua bwana kwamba mwanao hataki kurudi kwangu, lakini na vile vile hutaki mwanao arudi kwangu. Kwa maana hiyo mimi sina budi nimekubaliana na hilo, kwa sababu siwezi nikakulazimisha wewe wala siwezi kumlazimisha yeye. Ila mimi nitaangalia itakuwaje, kwa sababu hata huyu mwanangu mwenyewe sasa hivi naye nyumbani hayupo, anamtafuta huyo Sabina, sijui katokomea sehemu gani. Sabina mwenyewe hajulikani yuko wapi. Haya, mke naye hayupo, kwa hiyo mimi nakosa mtoto na nakosa na mke. Na wakati baba mke namkosa, baba mke naye anachangia. Mimi nawatakia kila la heri, mkae salama. Kama mke wangu ana mpango wa kutaka kuolewa tena mtu mwingine, muozeshe mwanao, hamna tatizo. Sawa bwana. Mimi naomba ruhusa.
Wewe bwana nenda. Wewe bwana nenda. Hamna tatizo lolote.
Vitu vyangu zipo nje hapo.
Utaviona. Niacha hapo.
Nataka simu yangu. Simu niliweka hapa. Na wewe mlango tumepishana wawili tu. Mimi na wewe, hakuna mtu yote. Nataka simu yangu, sitaki maneno mengi.
Hivi wewe mgonjwa?
Nipeleke hospitali.
Akupeleke nani hospitali?
Wewe.
Atakupeleka huyo ndiye aliyokuleta hapa. Mimi umeniona ninachukua simu yako.
Kachukua nani? Kama sio wewe.
Kwa hiyo mimi mwizi.
Ndio wa simu.
Mimi umeniweka wako wa kusubiri simu.
Usinitafute mwanamke, tafadhali. Nataka simu yangu. Nirudishie.
Yaani ndivyo Ndimbo katuletea balaa, Ndimbo katuletea mtihani.
Naitaka.
Huyu mtu sio mzima huyu. Wewe mgonjwa, afu wewe umeputwa. Yaani wewe akili huna. Huwezi kuniambia mimi mwizi. Yaani ninapokuheshimu unaniona mimi fale.
Wewe unaniona mzimu?
Unaniona bwege.
Kama hujatoa simu, Ndimbo atailipa simu yangu. Tena mbili.
We mama uwe na adabu wewe. Wewe uwe na adabu wewe. Kwa simu gani mimi nichukue?
Mimi sina adabu. Sina adabu. Adabu wewe unaijua wewe? Wa kumchukulia mwenzako simu ndio adabu gani?
Ndio ninakuuliza simu mimi nimeweka wapi? Ni search.
Nakuja kukusati na wala sikuogopi.
Na usipoiona
Mimi nataka simu yangu. Maneno mengi sitaki.
niogope, usiniogope. Lakini usipoikuta ninakupeleka polisi.
Sikuogopi. Utanifanya nini?
Ni search.
Nakusati.
Angalia. Usisearch kwa wasiwasi. Search.
Na sasa taratibu, unaona wasiwasi?
Unaona wapi? Umeona wapi simu? Umeona wapi simu? Umeona wapi simu?
Simu yangu umeificha. Itakuwa simu yangu kuna sehemu umeificha.
Nimeficha wapi?
Umeificha.
Hivi kwa simu gani?
Nimekusachi hakuna simu yangu umeificha. Unajua ilipoficha.
Hivi mgonjwa eh?
Nipeleke hospitali.
Akupeleka atakupeleka wewe.
Wewe unajua kichwa mimi.
Nini wewe?
Wewe unanijua mimi?
Ulukie nani kichwa?
Wewe unanijua mimi?
Ulukie nani kichwa?
Kurukia kichwa mimi.
Wewe!
Utanifanya nini?
Wewe!
Utanifanya nini?
Wewe!
Unanifanya nini? Wewe unanijua mimi wewe?
Sikiliza.
Unanijua?
Uwe na adabu.
Adabu ikushike mwenyewe.
Yaani kukukaribisha ndani usinifanye mimi kama mimi taira. Uwe na adabu.
Umemkaribisha nani ndani na wakati umenikuta? Ulivyotoka huko kudanga hujanikuta ndani mimi humu. Mimi unikaribisha wewe?
Mimi naondoka. Simu yako hujaiona, mimi naondoka.
Nasema simu yangu umenishikia. Kama hujaitoa mzee Ndimbo atailipa 2 kwa 1. Naitaka simu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Masponchi ndugu yangu.
Ndio.
Ungwana ni ahadi na ahadi ni vitendo. Nafikiri leo ndio siku ambayo umeniahidi ambayo utanipatia mzigo wangu. Si ndio?
Ndio. Lakini sasa unajua uliponikabidhi kile kiasi chako cha pesa. Sawa, mimi nikachukua nikaenda kuna sehemu nikaenda nikakipeleka. Kwa kuhofia kwamba mimi ile hela ningefanyaje, ningeitumia. Sio kwamba pesa yako haipo, pesa yako ni ipo. Ila sasa mimi nikiendaga kule, yule jamaa huwa mimi napishana naye. Sijui unanielewa.
Hivi unajisikia kile ambacho unazungumza? Au unalopoka tu kama taarabu eh? Inawezekana vipi zamani kaenda mara mbili? Mimi nimechukua mzigo nimeukabidhi wewe bwana, amana yangu inihifadhie. Wewe unatoa tena unaenda kumpa mtu mwingine. Hivi kweli inawezekana? Eh?
Na ndio maana tangu mwanzo nikatoa maelezo mazuri. Ni kwamba mimi mwenyewe najijua, udhaifu wangu naijua. Kama ile pesa ningekuwa nao mpaka leo hii, ningekuwa tayari nishafanyaje? Nishaitumia. Yaani ningesema niitunze mimi mwenyewe ningekuwa nishaitumia. Na ndio maana kuna mtu nikaenda ninayemwamini nikamkabidhi kile kiasi. Lakini sasa yule mtu kila nikaenda pale mimi napishana naye simkuti.
Masponchi, wewe kitu gani ambacho unazungumza eh? Hivi unachozungumza wewe unakielewa kichwani mwako au unalopoka lopoka tu kama taarabu eh? Yaani mimi nimetoa mzigo wangu nimeukabidhi wewe eh? Bwana, amana yangu initunzie.
Kilele cha mnazi katika tiki na makolongo, kilele cha mnazi katika tiki na makolongo katika makolongo kilele cha mnazi katika tiki na makolongo katika kila makolongo.
Alafu wewe utoe tena upeleke kwa mtu mwingine. Inawezekana kweli?
Bwana Masponchi, taarifa zako nazo. Wewe unaishi na mtu umemwokota tu umemweka ndani. Hivi unajua mtu katoka wapi? Kwanza siku zote nafikiri binadamu wanaokotwa kama vile unaokota hela eh.
Eh bwana, kwanza sikiliza. Sawa. Alafu maneno gani unazungumza na mwenyewe kwa hapa nakusikia?
Mwenye nani bwana, mshamba mmoja dogo bwana.
Oya, mwambie ndugu yako huyo.
Wewe usinitishe bwana mimi wewe.
Mwambie aondoke tuzungumze mambo yetu bwana, nitakuja kumpasua unajua huyo.
Mpasue mimi nazi.
Unanijua au unanisikia?
Wewe unajua mimi ni nani? Wewe jaribu mwache mtu.
Mpumbavu nini wewe? Wewe nitakupasua unajua wewe.
Mimi nitakupasua mimi wewe.
Oya, machozi.
Oh, basi aishe.
Tulia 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 tulia.
Usete ujinga, wananijua nilipotoka huko, usinivamie vamia vitu
Tulia bwana, kwanza tulia
Ngoja
usivyovijua wewe.
au tulia, tulia, tulia.
basi tufanye aishe.
Au tulia.
Fala mkubwa.
Tulia ndugu zangu. Kwanza sasa hivi hospitali madawa bei ya gani? Hali ngumu. Hivi kwa mfano nimekupasua wewe au wewe umenipasua mimi? Wote tunapata hasara. Sikiza niwaambie masponsa. Mimi nipo kule natoka na makelele yangu, lakini kwa nasi kama mnalumbana vile, kwani tatizo nini?
Walitufukuza nyumbani, wakatoka wakajua
Basi ya Sherifu, na wewe punguza kelele basi.
lakini hela zangu
Kila siku nakwambiaga huwezi pombe wewe, angalia bia mbili tu zimekushinda.
kama nini, nikupongeze dadao. We fundi. We mbole kwa asma anachanganya, unajua mimi nitalia hapa nitajinyoa.
Lakini wewe mwanzo ulikuwa unanionaga mimi mbaya mimi wewe kwa ajili ya Zawadi. Nikwambia achana na Zawadi, ya na Jamila huyo ananifuatilia, anafanyaje? Angalia sasa hivi.
Wali sasa leo
Angalia usije tu ukala makamasi.
Hey jamani, mnagombania nini?
Sikiliza. Kwanza hapa kulikuwa kuna hoja, sawa? Mimi huyu bwana kuna kiasi cha pesa alinikabidhi. Sijui unanielewa. Na kile kiasi mimi nikakichukua, ndo kuna mtu nikaenda nikampelekea kwa sababu nilikuwa nina wasiwasi pengine ningekitumia. Kwa hiyo sasa yule jamaa nikaenda kule simkuti, na afu na jamaa pale pia anataka hela yake.
Kumbe swala la pesa. Sasa wewe ile pesa ukirudisha utakuwa mjinga. Hebu fikiria kipindi ambacho wewe umemchukua mpaka amekaa hapa. Angekuwa analipia gesti, analipia hoteli, angetumia shilingi ngapi? Ina maana wewe hapo umekata fidia yako, sio bwege masponchi wewe.
Sikiliza nakwambia kitu kimoja. Mimi bwana, mimi sina sawa. Kwa sababu siyokaleta sababu huyu bwana mimi akanielewa vibaya. Sina maana hiyo. Mimi kule kiasi kile nimekipeleka kule na nitaenda kuchukua nitamrudishia. Hayo mambo unazungumza wewe.
Sasa sikilizeni kwa. Kama hizo pesa zipo, mimi mtanipa kidogo. Kwa sababu mimi nimetoa mchango wa mawazo.
Ili mradi kuweka suluhu.
Ndio mimi nakwambia huyu mtoe. Hakuna cha busara. Mlevi toka lini kaongea jambo likanyoka?
Mlevi mwenyewe bwana wewe, mlevi mwenyewe. Mimi mlevi.
Oya wewe.
Oya wewe. Oya wewe. Oya wewe.
Ondoka bwana. Ondoka, si kuzingua sasa. Wewe mbona ungeomba kipumbavu wewe? Eh?
Wewe mbona kwa hasira hasira?
Mna hasira kwa sababu mimi napigania haki yangu, usiongee mambo ya kijinga jinga. Sawa? Afu mimi unijui. Mimi sio mtu mzuri, usinione hivi nakwambia ujue.
Usionyeshe kidole.
Mimi nakuonyesha wewe fala tu.
Wewe mimi unaweza unaweza kweli?
Nenda basi, Nenda bwana.
Nani? Ngoja mimi sasa hivi nitamzingua.
Basi wewe unaweza ukaenda.
Wewe twende.
Asinitishe mimi bwana.
Basi sawa, tumekuelewa, nenda.
Tena nakwambiaje mimi mwenzako unavyoona Jackson nimesoma naye chuo kimoja. Muulize hata Van Damme ananijua. Nitakuharibu sasa hivi. Na nasemaje? Nakwenda huku nikirudi nikute hela yangu.
Wewe ni Lione. Nenda kafie mbele huko.
Kafie mbele na wewe huko. Unanitishia nyao mimi? Wakilele cha mnazi katikati kuna magongo.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu.